Gela, mwenyekiti chama cha mpira wilaya. Kweli nipende kuwashukuru wadau wa mpira Makete ambao tulianza nao kitambo kidogo kwa ajili ya ligi ya Mheshimiwa Mbunge. Hatimaye ligi ya Mheshimiwa Mbunge kwamba inafikia kilele chake tarehe 5. Tarehe 5 ndio itakuwa siku ya fainali itakao kukutanisha Makete Veterans versus Kimani FC kutoka Mfumbi. Na Makete Veterans wanapatikana hapa hapa Iwawa, makao makuu ya wilaya. Lakini tarehe 4 tutakuwa na mechi ya mshindi wa tatu. Mechi hiyo itawakutanisha timu ya Kidope na timu ya Ndulamo pia ambayo nayo inapatikana hapa Iwawa. Kwa kuelekea mashindano haya na kilele cha mashindano haya, nizitakie kila la heri timu zote ambazo zinaenda kucheza hizo hatua, kwani ni hatua muhimu na hatua zina zawadi. Kwa hiyo kila timu ijiandae kwa ajili ya kupata kile ambacho inastahili.
Tukianza na mchezo wa mshindi wa tatu ambao unafanyika Luvanyina bila shaka. Zawadi zake ikoje?
Kwa upande wa mechi ya mshindi wa tatu, kwa mujibu wa Mheshimiwa Mbunge, kama kutokuwa na mabadiliko, aliahidi kwamba mshindi wa tatu anaenda kupata zawadi ya kiasi cha shilingi 300,000, na kwa mshindi wa nne hakusema chochote. Kwa wale ambao wanaenda fainali, ambao fainali itachezeka pale uwanja wa Matamba, kwamba mshindi wa kwanza ana milioni 1 na baadhi ya vitu, na mshindi wa pili ana 500,000. Kwa hiyo ndio zawadi ambazo Mheshimiwa Mbunge before aliweza kuzitangaza. Kwa hiyo kama kutakuwa na ziada na vitu vingine, basi tunaweza tutatangaziana.
Kwenye swala la uwakilishi kwa mshindi bado yule bingwa ndiye ambaye atakuwa mwakilishi wa wilaya ama na wengine pia?
Hapa kwa jinsi ambavyo ilikuwa ratiba kwamba ilikuwa inatutaka tu ifikapo, yani mshindi wa mashindano ya Mheshimiwa Mbunge tupeleke jina la mwakilishi wetu wa kucheza Azam Federation kutoka wilaya ya Makete. Lakini kukawa na mabadiliko, waraka ulikuwa unatutaka ifikapo tarehe 17 tuwe tumeshapeleka jina la bingwa. Kwa hiyo kwa upande wa Makete tukawa tumekosa hiyo fursa at the end kwamba timu za Makambako na Njombe ziweze kucheza, na mashindano yale yalikuwa yanataka wale ambao watatakiwa kucheza ni wale ambao wana leseni za usajili. Sasa kwa 100% timu ambazo ziko juu kwa maana nafasi 4 kwenye mashindano ya Mheshimiwa Mbunge hamna timu hata moja ambayo ilikuwa na leseni. Zaidi kwamba veterani amekuja kushughulikia kupata leseni baada ya bingwa tayari kuisha kupatikana. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, na bingwa Azam Federation kwa mkoa alipatikana Zamaleki aliyekuwa ameingia fainali na timu ya Chama na Mwembe Togo kutoka pale Makambako. Kwa hiyo kuna baadhi ya wilaya tulikosa hizo fursa ikiwemo Makete. Ndio.
Pengine mwenyekiti, sasa tufafanulie kidogo kwa nini Luvanyina na uwanja Matamba?
Luvanyina ni kwa sababu ya jiografia. Jiografia inatuonyesha kwamba timu zinazocheza hatua ya mshindi wa tatu, kwa maana timu ya Kidope inatoka tarafa ya Magoma na timu ya Ndulamo inatoka tarafa ya Lupalilo. Kwa hiyo kijiografia, kwa kilomita unakuta nearby kwa timu zote mbili ni Luvanyina. Lakini kwa upande wa Kimani na upande wa Makete Veterans ni matakwa ya mdhamini, kwa sababu kama kikao tuliamua kwamba fainali ziwe Iwawa au uwanja wa Ujuni. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba light kama ingeingia timu za Iwawa tupu kwenye hatua fainali, basi fainali ingeweza kuwa hapa. Timu yoyote iwe ni Kidope au Kimani zingeingia fainali, basi fainali zilikuwa zinaenda Ujuni. Lakini mabadiliko yametokana na matakwa ya mwandaaji mwenyewe ambaye ni Mheshimiwa Mbunge, ambaye amesema mahala ambako tulienda kufungulia mashindano yake, hivyo hivyo hata fainali tukazifungulia.